Kupita njia ambazo mimi naamini ni sahihi na ninaweza kuzipita na nikaziishi. Ninao dada zangu ambao ni kama walezi wangu, wamekuwa na mimi, wazungu wanasema through thick and thin, kwenye nyakati zote. Nawashukuru, na leo ndio waliosema Aisha, kubali wageni waje, sisi tutapika. Dada zangu wako nyuma pale wanapika ubwabwa, na leo rasmi, pamoja na kuwa nimepokea fomu hii,
Asante dada Aisha.
kutoka kwa wapendwa wangu wa Chadema wa zamani ambao sasa hivi wako CHAUMMA, pamoja na kwamba nimepokea fomu hii leo hapa naenda kusimika upya, kusimika kwa nguvu uwepo wa CHAUMMA Dodoma kama naibu mkurugenzi wa mahusiano, mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, lakini kama mwenyekiti mpya wa CHAUMMA mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo CHAUMMA itasimikwa leo ikianzia hapa nyumbani kwangu na ubwabwa utapakuliwa hapa.
Chuma hicho.
Piga kelele kwa Aisha yake. Kelele ya kwanza kwa misi yake.
Awali katibu nafikiri alisahau kusema, lakini awali tulikuwa tumepanga kufanya kitu kingine kwa sababu watu walikuwa hawajui nagombea jimbo gani kati ya haya majimbo mawili. Nilipokea ushauri wa wengi na nilikuwa nimekubali tufanye matembezi ya amani ukisimika chama cha CHAUMMA Dodoma, lakini tulikutana na vikwazo vya hapa na pale kutoka kwa jeshi la polisi, na tukaamua nikubaliane na wanadodoma, wanachauma wa Dodoma kuniletea fomu hapa nyumbani kwangu, na nikasema hivi, naweza kuwakaribisha lakini siwezi kuwakaribisha kwa wingi ule mlioko mmepanga. Si mlikuwa mmepanga muwe wengi sana? Nikasema sasa ubwabwa mkija nyumbani kwangu hatuwezi kuacha kula ubwabwa, lakini ubwabwa nilionao hauwezi kuwatosha wanadodoma wote wanaoniunga mkono. Kwa hiyo kwa niaba ya wanadodoma wote leo mliopo hapa nitawakarimu, lakini nitatoa shukrani zangu za dhati, na wale wengine ambao hawajafanikiwa kuhudhuria hili tendo na sisi tutaendelea kuwafuata, tutaendelea kuwafikia. Nataka niseme kidogo. Nitazungumza kama mtu ambaye ninaomba ridhaa ya CHAUMMA kupeperusha bendera yake kwenye ubunge wa Dodoma mjini, lakini nitazungumza kama mwenyekiti wa CHAUMMA wa mkoa wa Dodoma, na pia nitazungumza kama kiongozi wa kitaifa wa CHAUMMA. Swala la mimi kuomba ridhaa halijaanza leo. Mwaka 2020 nilipata fursa ya kugombea ubunge Dodoma mjini kwa tiketi ya Chadema. Ilikuwa ni safari ngumu kwa sababu nilikuwa leo mmeimba mama mama, zamani mlikuwa mnashindwa kuimba mama, mlikuwa mnaimba dada dada. Kwa hiyo nilikuwa bado binti, lakini mlinipokea, mkanilea, mkanipeleka kwa wananchi na wananchi wakanipokea. Nishukuru kwa hilo, na kwa kipekee kabisa nikishukuru Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kunipa fursa hiyo, ikiwa moja ya fursa adhimu na nyingi sana ambacho chama hicho kilishawahi kunipa. Leo nagonga hodi Dodoma mjini kwa tiketi ya CHAUMMA. Ujumbe wangu kwa watu wa Dodoma mjini, kama chama hiki kitanipa ridhaa, naomba sana tuweke udodoma wetu mbele, tuweke mapambano haya mbele, ambayo ndio kitu pekee kinawapa wananchi nguvu. Leo tunaweza kupiga kura, lakini bado mnaona wawakilishi wanaoenda bungeni namna wanadharau wananchi. Mnaona chama tawala namna kinaishi kwa mazoea. Sasa pateni picha, siku ambayo tutakuwa hatuna hiyo nguvu ya kura, hawa watu watatufanyia vibaya namna gani? Kwa hiyo ujumbe wangu kwenu, iwapo nitapewa ridhaa na chama hiki, nawaomba sana, nawaomba twende mbele tukapambane. Nyinyi Dodoma hamfanani na Arusha, hamfanani na Mwanza, hamfanani na Tarime na maeneo mengine ambayo wameshawahi kuchagua upinzani. Nyinyi hamjawahi kuchagua, na hii ndio inayoendelea kutuendeleza shida. Msitake kuiga matakwa au maoni au njia wanazopita wengine ambao wao sisi wametutangulia. Watu wa Dodoma, watu wa Dodoma, watu wa Dodoma, watu wa Dodoma, kuanzia Tanzania kupata kwake uhuru, hamjawahi kuchagua chama kingine chochote zaidi ya CCM. Zaidi ya CCM. Sasa mnalo jukumu la kupambana kama watu wa Tarime ambao walishapambanaga, wakachagua mtu na mtu wao wakatangazwa. Watu wa Dodoma hampaswi kuingia kwenye mkumbo wa kususia kupiga kura. Kura yako ndiyo nguvu yako. Siasa ni maisha ya kwetu, ya watoto wetu na ya vizazi vyetu vijavyo na vijavyo. Watu wa Dodoma mmekuwa mkipigia kelele swala la ardhi. Nimekuja kusikiliza mpaka imefika sehemu nimechoka, kwa sababu nakuja kusikiliza kama Aisha Madoga.
Ambaye sina kofia. Chama hiki kikinipitisha, naombeni kundi hili mliopo hapa, tuingie mtaani, tuingie Dodoma mjini, mkawaambie hamchagui chama cha siasa kwa sababu chama cha siasa hakiwapi maendeleo. Hamchagui tisheti na kofia zinazogaiwa na CCM kwa sababu haziwapi maendeleo.